Benki Kuu ya Tanzania BOT imetoa onyo na kusema kwamba itawachukulia hatua wale wote ambao wanatuza kwenye sherehe mbalimbali kwa mtindo wa kurusha fedha na kuanguka sakafuni, kuzikunjakunja na wakati mwingine kuzitumia kama mapambo, kwani kufanya hivyo ni kuidharaulisha fedha. Sasa nitakusomea taarifa ambayo imetolewa kwa umma kutoka kwa Benki Kuu ambayo imeanza kuchukua hatua dhidi ya matumizi hayo mabaya ya noti. Inasema hivi karibuni kumeibuka wimbi la vitendo vya matumizi mabaya ya noti katika shughuli mbalimbali za kijamii, hususan kwenye sherehe za harusi, ambapo watu wamekuwa na tabia ya kutunza wahusika kwa matukio kwa kuwarushia noti zinazoanguka sakafuni na wakati mwingine kukanyagwa, kuviringishwa katika maumbo mbalimbali na kutumia kama mapambo kuweka kwenye mwili wa mtu ulioloa jasho na matukio yote yanayofanana na hayo. Matendo haya yanatweza fedha ya Tanzania ambayo ni moja ya tunu ya taifa letu. Vitendo hivyo vinaendelea kutokea licha ya Benki Kuu ya Tanzania na viongozi mbalimbali wa serikali kwa nyakati tofauti kuvikemea. Hivyo basi, Benki Kuu ya Tanzania inatoa onyo kwa wananchi ambao bado wanakaidi onyo hilo ambalo limetolewa mara kadhaa kuhusu namna sahihi ya kutunza noti za Tanzania zinazokuwa mikononi mwao kwa kuzitumia kinyume na maadili pamoja na matakwa ya kisheria. Kwa taarifa hii, Benki Kuu ya Tanzania itaanza kuchukua hatua dhidi ya wale wote watakaohusika na vitendo vya matumizi mabaya ya noti za Tanzania kwa njia yoyote ile, ikiwemo kuweka pesa sakafuni au sehemu yoyote ambayo sio nadhifu. Vitendo hivyo vinachangia kutweza fedha zetu na kusababisha uchakavu, hivyo kuiongezea serikali gharama kubwa ya kuchapisha fedha nyingine. Aidha, Benki Kuu inawashauri washiriki katika matukio yote ambayo yanahusisha matumizi ya fedha kuandaa vyombo maalum vya kuweka fedha hizo badala ya kufanya vitendo ambavyo havikubaliki. Wananchi wote mnahamasishwa kutoa taarifa mara moja kwa Benki Kuu au vyombo vya usalama pale ambapo matumizi yasiyo sahihi ya fedha zetu, ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya wahusika. Tukitunza fedha zetu tunachangia kuzifanya zitumike kwa muda mrefu na hivyo kuipunguzia serikali gharama ya kuchapisha noti na kutengeneza sarafu mpya ili kusaidia ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Taarifa hii imetolewa kwa umma na Benki Kuu ya Tanzania na ipo saini ambayo inamuonyesha Profesa Florens Dama Luoga ambaye ni gavana mkuu wa Tanzania, na imetolewa leo tarehe 28 Oktoba mwaka 2021.